Ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, Ramadan shahru siyam, falimadha mizaniyatu almuslimina tazidu wa tartafi'. Anwani ya khutba yetu ya leo ikiwa ni Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ninamwomba Allah Ar-Rahman allama al-Quran atujalie tuweze kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan salama salmin, na tuweze kuchuma mengi na tujaze akaunti zetu za kheri, thawabu na ajri nyingi. Anwani ya khutba yangu ya leo ikiwa ni Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan mwaka huu 1445, kichwa chake cha habari kinatuambia Ramadhan ni mwezi wa kufunga. Kwa nini matumizi ya Waislamu huzidi na huongezeka? Ramadhan ni mwezi wa kufunga. Kwa nini basi matumizi ya Waislamu huongezeka? Kwa nini basi budget za Waislamu huongezeka? Na khutba yangu hii ya leo insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran itatokana na nukta kama tatu tu. Nukta ya kwanza, ma maana siyami lughatan wa shar'a, nini maana ya funga kilugha na kisheria? Nukta ya pili, fama huwa falsafatu siyami wa hikmatuh, nini falsafa ya funga na hikma yake? Na nukta ya tatu, Ramadan shahru siyam wa laysa shahra at-ta'am, Ramadan ni mwezi wa kufunga na sio mwezi wa kula kula. Naam, ma maana siyami lughatan wa shar'a, nini maana ya funga? Neno la funga maana yake nini kilugha na kisheria? Amma lughatan, ama neno la funga maana yake kilugha al-imsak, kujizuia. Qala ta'ala fi surati Maryam, Allah anasema katika suratu Maryam akiwa anampa maelekezo Bibi Maryam, alaiha wa ala ibniha wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, kama ilivyokuja katika suratu Maryam aya nambari 26. Allah alipompuliza ujauzito mama Maryam, ujauzito wa Nabii Isa alayhi salam, akamwambia fa imma tarayinna min albashari ahada, ama utakapomuona mtu yoyote yule katika watu akakusemanga akakunyoshea vidole, mtazameni Maryam amepata ujauzito ili hali hajaolewa. Ina maana siku hizi Maryam amebadilika, amekuwa kahaba. Watasema watu chochote watakachokuuliza usiwajibu, bali waambie faquli inni nadhartu lirrahmani sauma, waambie hakika yangu mimi leo nimeweka nadhiri kwa Rahmani, nadhiri ya kujizuia. Sauman maana yake kujizuia. Bibi Maryam alifunga funga gani hapa?
Alijizuia na nini hapa? Hakujizuia na kula na kunywa, bali alijizuia na kuongea. Falan ukallima alyawma insiya, leo sitomsemesha mtu yoyote yule, nimefunga funga ya kutoongea, maana yake nimejizuia kuongea leo. Kwa hivyo funga maana yake kilugha ni kujizuia, ama shar'an, ama kisheria, funga maana yake al-imsaku an jami'i al-muftirati fi nahari Ramadan, kujizuia na vitu vyote vinavyofungulisha, vinavyobatilisha, vinavyoharibu funga kuanzia jua linapochomoza mpaka linapozama, mchana kutwa wa Ramadhani. Mal falsafatu wal hikmatu min as-siyam. Baada ya kujua maana ya funga kilugha na kisheria, njoo sasa ufahamu hikma chache katika hikma za funga, falsafa chache katika falsafa za funga. Qala alulama, maulama wanatuambia miongoni mwa hikma kuu, miongoni mwa falsafa kuu ya Waislamu kujizuia na kula na kunywa mchana kutwa wa Ramadhan. Mosi, ashuuru bihajati duafai walmasakin, ili kila mtu aweze kuhisi shida wanazopitia madhaifu mbalimbali, wanyonge mbalimbali, fukara mbalimbali, masakin mbalimbali. Hikma ya pili, almusawatu baina alfaqiri walghani. Funga Allah ameileta miongoni mwa hikma zake, miongoni mwa falsafa zake. Allah anataka kuwalinganisha matajiri na mafukara, watu wote ngoma draw, wote mnaonja joto la njaa, wote mnaonja joto la kiu, wote mnapata shida ya kufunga. Allah alitaka kutushusha sote katika levo moja, tulingane sote. Falsafa ya tatu wamesema maulama, liyataawada almuslimu ala sabri wa quwwati tahammul. Falsafa ya tatu Allah ameileta funga ili muislam azoee kuvumilia, azoee kufanya subra na awe na nguvu wa kutahammal vishindo mbalimbali, misukosuko mbalimbali, shida mbalimbali, tabu mbalimbali. Pokea hizi falsafa tatu na hikma tatu katika falsafa nyingi na hikma zilizo nyingi. Ama nukta yangu ya tatu sasa, Ramadhan shahru siyam wa laysa shahra at-ta'am. Ramadhan ni mwezi wa kufunga na wala siyo mwezi wa kula, si mwezi wa kula kula, si mwezi wa madambudambu, si mwezi wa mahanjumati na mahalati. Ramadhan ni mwezi wa kujizuia, ni mwezi wa kupandisha daraja, utoke katika hali ya chini uende katika daraja nambari moja, la'allakum tattaqun, ili mupate kufikia kileleni kabisa mwa ucha Mungu. Ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislam, inna aghlabiyata usari almuslimin yahtamuna kathiran fi ramadana bilmakulati walmashrubat. Ndugu yangu Muislam, kumbuka ya kuwa familia nyingi za Kiislam tunajali sana kipindi hichi, tunahangaika sana kipindi hichi cha Ramadhan na makulati mbalimbali na mashrubati mbalimbali, vyakula mbalimbali na vinywaji mbalimbali. Wala ya'lamuna anna hadha al-amra yuhaddidu istifadata almuslimi min hikmati as-siyam, na hawajui ya kuwa Akili zetu zinapokwenda, huu ndo mwezi wa kupiga na kula kula sana, mwezi wa mahanjumati na mahalati. Ikiwa tutaamini hivyo, wanawachuoni wanasema hatufahamu ya kuwa imani hii ya kudhani ya kuwa Ramadhan ni mwezi wa kula kula, mwezi wa kunywa kwa wingi, imani hii inaweza kuporomosha Muislamu kushindwa kupata faida kutokana na hikma za funga. Unaweza ukakosa faida za hikma za funga na falsafa zake ikiwa akili yako utaamini huu ndo mwezi wa vyakula kwa wingi. Walidhalika nara kathiran minan nisa yaqdina mu'dhama sa'ati an-nahari dakhila al-matbakh li'idadi anwa'i at-ta'am, ili uweze kujua, ili uweze kufahamu, ili uweze kukumbuka ya kuwa familia nyingi za Kiislamu bado hatujajua hikma za funga, bado hatujajua falsafa za funga, bado hatujajua malengo ya funga. Angalieni wake zetu, mama zetu, dada zetu, mabinti zetu, mchana kutwa mwa Ramadhan wanashinda jikoni. Kufanya nini? Kuandaa vyakula mbalimbali, rangi mbalimbali, aina mbalimbali na vinywaji mbalimbali. Sijaja leo kuwakataza msile wala msinywe, bali Allah katuambia kulu washrabu wala tusrifu, kuleni lakini kiasi chenu, washrabu, kunyweni lakini kiasi chenu, wala tusrifu, wala msifanye israf. Na familia nyingi za Kiislamu tunafanya israf kweli kweli, daku kwa wingi, mazagazaga kwa wingi, vyakula kwa wingi, tunadonyoa kama jogoo anavyodonyoa punje la hindi, vyakula vinabaki kama vilivyo. Wanaume 30 sufra ndogo inawashinda kumalizia. Na usiku pia wanawake wanaambiwa kama kawa, ingieni jikoni muandae nini? Muandae daku. Kwa nini msifanye daku futari iliyobakia wakati wa futari? Naam, ili ujue kwamba hatujajua falsafa ya funga, angalieni tunavyowashindisha dada zetu, wake zetu, mabinti zetu jikoni mchana kutwa wa Ramadhan, na wanapofuturu inakuja kazi nyingine ya kuosha vyombo masaa mawili. Wakitoka hapo wamechoka kama punda, daku inawasubiria. Maskini wa Mungu hawasomi tena Qur'an mchana wa Ramadhan. Maskini wa Mungu hawatoweza tena kusimama kisimamo cha Ramadhan, wameshachoka hoi bin Taaban. Kwa nini? Kwa sababu familia za Kiislamu zinajua huu ndio mwezi wa drafti, mwezi wa kula kwa wingi, na ndio maana hatujafahamu bado falsafa ya funga. Ndugu zangu, Ramadhan sio mwezi wa mahanjumati wala mahalati. Ramadhan ni mwezi wa kufunga, mchana wake kujizuia na kula na kunywa na tendo la ndoa la halali, na usiku wake kusimama visimamo mbalimbali. Aktharuna la na'rifu hikmata siyam, wengi wetu hatujui hikma ya funga. Nakupa pointi nyingine, dalili nyingine ya Waislamu wengi kutojua malengo makuu ya funga, hikma kuu ya funga, falsafa kuu ya funga. Ramadhan inapokaribia, familia zote za Kiislamu ziko bize kujaza store, kununua vyakula kwa wingi. Katika miezi 12 hakuna mwezi ambao Waislamu tunateketeza kweli kweli pesa na mali na vyakula katika kama mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na ndio maana tunafunga mwezi mzima, wenye sukari bado iko vile vile, wenye kolesto bado iko vile vile, wenye matatizo mbalimbali iko vile vile. Afya inayotakikana katika Ramadhani inakosekana kwa sababu sisi tunapiga vyakula vibaya sana. Angalia leo maandalizi yetu tunavyojiandaa. Hal nasta'iddu li Ramadhana ruhiyan wa imana? Je, tunajiandaa na Ramadhani kiroho? Je, tunajiandaa na Ramadhani kiimani? Je, tunajiandaa Ramadhani na kiucha Mungu? Jawabu hapana. Jawabu, tunajiandaa Ramadhani na kibajeti. Na wanaume wanasumbuliwa, nenda haraka, vyakula vitapanda bei. Sukari yenyewe siku hizi haieleweki, nenda kanunue vyakula vya mwezi mzima. Hatujafahamu bado, na ndio maana tunajiandaa kibajeti na kigharama zaidi kuliko hata tunavyojiandaa kiimani, kiucha Mungu, kitauba, kwa kusuluhishana na wengi tusioongea nao, ili funga zetu zipokelewe. Maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tuftahu abwabul jannati yawma al-ithnaini wa yawma al-khamis fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna fayuqalu anziru hadhaini hatta yastaliha. Kila Jumatatu na Alhamis Allah huweka wazi milango yote minane ya pepo, hutoa oda kwa malaika, huambia wafutieni madhambi watu wote wasiofanya shirki, wasionishirikisha na kitu chochote. Kila Jumatatu na Alhamis msamaha wa Allah unatoka kwa watu wa tauhid wasiojua shirki. Kisha Allah anawaambia malaika, isipokuwa watu wawili wenye uhasama, wenye uadui, wasiosemeshana, waliogombana, hawataki kuelewana. Fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu akimwona mwenzake ananuna, anampotezea, anampuuza, na halikadhalika mwingine. Bwana Mtume anasema hao wagombanao inakula kwao, msiwasameh na msiwafutie madhambi mpaka wapatane. Wakati gani? Kila Jumatatu na Alhamis tunapokuwa tunafunga funga Jumatatu na Alhamis. Ramadhani je? Bwana Mtume anasema Ramadhani itakapoingia tu milango yote minane ya pepo huwekwa wazi mwanzo mwisho mwa Ramadhani. Sikwambii kila Jumatatu na Alhamisi tu. Je, utapata msamaha wa Allah we mzee wa ngenga, mzee wa bubu, mzee wa kisokoro kwinyo, mzee wa kuanunia watu wote, mpaka mama yako mzazi hauongei naye, baba yako we na yeye picha haziendi, ndugu yako baba mmoja mama mmoja hamsemeshani, kisa na mkasa, mali wasakhi dunia, uchafu wa dunia. Alafu unafunga mashallah alaik na unaswali Ramadhan tarawih na qiyamu laili mbalimbali. Vipi utapata msamaha wa Allah ikiwa wewe una uhasama na uadui na watu mbalimbali na hausemeshani nao? Ikiwa Jumatatu na Alhamis hawafutiwi madhambi, mimbabi aula wasifutiwe madhambi ndani ya Ramadhan. Waislamu wengi wetu hatujafahamu falsafa ya funga, na ndio maana kipindi hichi baada ya kujipanga kiimani, badala ya kuchora ramani kwamba mke unatakiwa mwezi mzima usome juzu kadhaa, watoto mwezi mzima msome juzu kadhaa. Baba akirudi tarawih anaambia haya, leo umesoma wapi? Anatia tiki pale, kasoma shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeshushwa. Al-Imam Shafi'i kana yakhtimu al-Qur'an al-Karima fi kulli marratin yawmayn hatta idha Dhahaba Ramadan wanqada wansaraf wa huwa qad khatama alquran alkarima 60 marra. Alimamu Shafi'i, mmoja katika wema waliopita, imamu dunya fi asrihi, imamu wa dunia katika zama zake, kila siku alikuwa anahitimu mashaf mara mbili, juzuu 30 mara mbili, manake juzuu 60. Ramadhani ikiisha, mnyonge. Malak ya imam, una nini? Mbona mnyonge? Anasema Shafi, nimekuwa mchovu sana, mwezi mzima nimehitimu Qur'ani mara 60. 60 babu, wewe hata msahafu mmoja kazi kweli kweli, msahafu mmoja tukule kila siku juzuu moja, bado na simu yako, bado na TikTok yako, bado na Instagram yako, bado na chatting zako, mpaka vidole vinaota sugu. Hatujipangi kiimani, hatuhakikishi watoto wanaswali tarawih sawa, kesho wana skuli. Kwani watoto wako wanalala saa ngapi nyumbani? Si ndio muda ule ule 3:30 4? Kwa nini wasiswali? Au wanachoka? Wataalamu wanasema watoto huwa hawachoki namna Allah alivyowaumba. Tunachoka sisi watu wazima. Waislamu, sisi ni bado sana hatujafahamu hikma na falsafa ya funga. Nakupeni pointi nyingine. Fi Ramadan naakulu wajbataini faqat, alfutur wassuhur. Ndani ya Ramadhan milo yetu ni miwili, futari na dako. Wa fi ghairi Ramadan, nje ya Ramadan, naakulu thalatha wajbat, tunakula milo mitatu. Tumia akili ya kawaida. Mwezi huu unakula milo miwili na huu unakula milo mitatu. Mwezi upi unatakiwa uwe na budget kidogo kubwa? Ni ule unaotumia milo mitatu. Lakini mambo yamekuwa vice versa kwa Waislamu wa sasa. Vyakula tunavyokula, gharama tunazotumia, budget tunazotumia ndani ya Ramadhan, Ramadhan ambayo ndani yake tunakula mara mbili tu, futari na daku. Gharama tunazotumia Ramadhan ni kubwa ukilinganisha na nje ya Ramadhan. Lakini lingine lipokee, wafungaji mara nyingi mkamia maji hayanywi. Unasema leo nina ubao kweli kweli, leo nitakula kweli kweli, ndio unachemka shekhe, ndio huwezi tena kula. Daku yenyewe si kila mtu anaweza kuamka saa 10 usiku akala chakula kizito. Matumbo bado hayajazoea kula kula, si tunayalazimisha. Tenki ya IST tunaifanya kuwa ya Scania. Tenki ya IST tunaifanya kuwa ni ya Scania. Matokeo maradhi kama kawaida, cholesterol inapanda, sukari inaongezeka, maradhi mengi ndani ya Ramadhani. Unajiuliza kwa nini? Na huu ni mwezi wa funga na mwezi wa kheri na baraka. Waislamu, hamfahamu ya kuwa zama hizi kuna kauli mbiu ya Waislamu wa sasa kuhusiana na vyakula vya Ramadhan, kauli mbiu ambayo haikuwemo zama za Mtume Muhammad, wala zama za masahaba wa Mtume Muhammad, wala zama za wema waliopita. Vijana wa sasa wana kauli mbiu yao, wana maneno yao katika kufurahia vyakula ndani ya Ramadhan, na sio ibada na visimamo na usomaji wa Qur'ani na khairati mbalimbali. Maneno gani? Kauli mbiu gani? Falsafa gani walionayo vijana wa sasa kuhusiana na kula kwa wingi na kunywa kwa wingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. أسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يعيننا على الصيام والقيام، وأن يجملنا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atusaidie kuweza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana wake funga iliyo sahihi na usiku wake kisimamo kilicho sahihi. Atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Katika kuendelea kukupeni pointi baada ya pointi ya kwamba familia nyingi za Kiislamu bado hatujatambua hikma na falsafa za funga, na ndio maana vijana wetu leo katika zama zetu futari wameigawanya katika maeneo makuu mawili. Kuna futari wanaita msumeno na kuna futari wanaita draft. Wazee, kama mlikuwa mjui ndio mjue leo. Vijana wenu wamegawa futari katika maeneo makuu mawili. Ukisikia tu anamwambia mwenzake, mwanangu leo vipi, msumeno drafti, msumeno futari wa aina moja, ta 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 hivi ndio futari wa aina moja. Draft ndio unakwenda ta kulia, kushoto kidogo, huku kidogo, unachovya kule mbele, msumeno na draft. Sasa ikiwa sisi ni wazee wa msumeno na draft, tutajua kweli falsafa ya Ramadhan? Ndio maana leo nimekuja na mada inayosema Ramadhan ni mwezi wa kufunga, kujizuia kula na kunywa. Kwa nini bajeti zetu zinaongezeka? Kwa nini gharama zetu zinaongezeka? Na ndio maana wafanyabiashara wanatugonga wakati wa Ramadhan, wanapandisha bidhaa juu zaidi, kwa sababu wanajua hawa ni wazee wa drafti na wazee wa msumeno. Wanatujua sisi. Tusingekuwa tunapenda kula kula sana hayo madampu dampu, basi wala wasingetupandisha bei, kwa sababu hakuna wanunuzi kwa wingi juu ya bidhaa zao. Waislamu, ameulizwa mtu mmoja katika wema waliopita, suila ba'du salaf, ameulizwa baadhi ya wema waliopita, lima shuria siyam, kwa nini Allah ametuletea funga? Akasema liyadhuqa alghaniyu ta'ma aljui fala yansa alfaqir. Allah ametuletea funga ili tajiri aonje joto la njaa, ili asimsahau fakiri anapomwambia nasikia njaa. Naam, Ramadan shahrun ruhani. Ramadan ni mwezi wa kiroho, ni mwezi ambao tunapaswa sana kupata chakula cha roho kuliko chakula cha mwili. Walaisa istihlaki. Na Ramadan sio mwezi wa kuteketeza pesa na mali na vyakula kwa wingi. Chonde chonde Waislamu, ninawaomba kwa heshima na taadhima, kama daku zimebaki na kama futari zimebaki na hamwezi kuzirejea mkala tena wakati wa daku, wapeni majirani na maskini na mafukara mbalimbali. Wa illa rudia kula kile kile. Utakula nini ndugu yangu? Una tumbo la aina gani ndugu yangu, mpaka unakuwa mroho mchoyo kiasi hicho? Naam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili kukuongezea zaidi, huu ni mwezi wa kufunga na sio wa kula kula sana. Kana yasumu ahyanan siyama alwisal. Sikilizeni funga ya ajabu aliyokuwa akiifunga mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna funga inaitwa siyamul wisal, funga ya kuunganisha. Alifunga siku moja masaa 48 bila ya kula futari wala daku. Masahaba wakaiga sunna. Masha Allah tabarakallah, hakuna watu wanaofuata sunna za mtume kama masahaba wa mtume. Radhi za Allah ziwafikie wote, semeni amin. Wakajaribu, wakafunga naye siku ya kwanza, futari ola, daku ola. Wakaenda naye siku ya pili masaa 24, mtume anapiga ndefu zaidi mpaka masaa 72. Hoi bin Taaban akawaambia, ayyukum mithli, nyie msijimalize, hamniwezi, hamwezi kuwa kama mimi. Acheni funga hii, funga hii naiweza peke yangu. Innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, mimi nikilala Mola wangu ananilisha na ananinywesha. Maulama wameikhtilafiana, vipi Allah ampe chakula na kinywaji wakati funga ya mtume ni siyamul wisal, ni funga ya kutokula daku wala futari takriban masaa 42 mpaka 48 mpaka 72. Wako waliosema ni chakula chenyewe, wako waliosema hapana, si chakula halisia, ni Allah anampa pawa na nguvu tu. Lakini mahalu shahid kukuonyesha si mwezi unaingia tunafurahi, huu ni mwezi wa shurba, huu ni mwezi wa uji na pilipili ya mtama, huu ndo mwezi tunakula magimbi babu, huu ndo mwezi wa kula maboga babu. Sio, ingelikuwa hivyo mtume asingefunga siku mbili mfululizo takriban mpaka tatu bila ya futari wala daku. Naam, Waislamu, nihitimishe khutba yangu sasa. Imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imam at-Tabarani na al-Imam al-Haythami, kasema rijaluhu thiqat, wapokezi wa hadithi hii ni waaminifu na mathiqa. Al-Imam as-Suyuti akasema hadithun hasan. Al-Imam Ibn Baz akasema la ba'sa bihi, hadithi hii haina shida. Hadithi inayosema sumu tasihhu, sumu tasihhu, fungeni mupate afya. Lakini min babi amanati alilmi, katika mlango wa amana ya ilmu, al-Imamu al-Iraqi ameidhoofisha, al-Imamu al-Albani ameidhoofisha, wengi katika maulama wamesema hadithi hii dhaifu, na wako waliosema hadithi hii ni sahihi. Lakini hata tukiacha mgogoro huu wa maulama ni sahihi au dhaifu, maulama wote wanakubaliana hadithi hii maana yake ni sahihi, ya kwamba ukifunga unapata afya. Kitu gani kinachosababisha leo maradhi na magonjwa mengi kwa wingi? Ni tumbo shekhe, matumbo. Basi pata semina, uipeleke mwili wako na tumbo lako gereji ya Ramadhan kwa mwezi mmoja tu, uflash kila kitu, uiteketeze cholesterol, uishushe sukari, upambane na magonjwa mbalimbali. Opportunity ya hali ya juu, fursa adhima. Lakini magonjwa yanaongezeka zaidi kwa wafungaji hata ndani ya Ramadhan, kwa sababu wameshindwa kujua falsafa ya funga. Wanadhani huu ndio mwezi wa drafti kwa wingi. Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, si wakatazi kula. Ni nani mimi mpaka niwaambie Waislamu msile? Allah akasema, wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni na wala msifanye israf. Innahu la yuhibbu almusrifin, hakika yake Allah hapendi wenye kufanya israf.
Allah kasema tena katika Al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulivyowaruzuku, vizuri tulivyowaruzuku. Kama uwezo wako kula ni chakula futari wa msumeno, unatoka kule unakuja kinywani, fabiha wa ni'ma, utapata siha na afya. Kama uwezo wako ni kula vyakula viwili sawa. Kinachokatazwa unajaza, unatumia gharama, kisha vyakula vinarudi kama vilivyo. Unavitupa kwenye dustbin, unatua, unaingiza katika freezer, au unaweza ukamwaga paka wakala. Hii ni haramu. Nataka nimalizie khutba yangu na hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi katika sahihi yake, hadithi nambari 2380, na nataka Waislamu wote, wafungaji wote, popote pale mulipo, muniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Msikilizeni mtume wenu, mwalimu wenu, kipenzi chenu Mtume Muhammad na kipenzi chetu sote. Anatuambia ma malaa adamiyun wi'aan sharran min batnin, mwanadamu hajapatapo kujaza chombo kitu chenye shari kuliko tumbo lake. Yani bora ujaze full tank mafuta gari lako, bora jenereta lako la nyumbani ujaze mafuta full tank, bora matenki ya maji uyajaze maji full tank. Bwana Mtume anasema mwanadamu hajapatapo kujaza chombo chenye shari kama tumbo. Na wewe unaona kushiba na kujaza tumbo ndio jambo kubwa. Mwili haujengwi na tofali babu, unajengwa na chakula. Utakufa kabla ya siku zako. Bwana Mtume anasema bihasabi ibni adama ukulatun yuqimna sulba, mwanadamu matonge machache yanamtosha ili apate nguvu. Hajasema pakia babu, umekuwa semi trailer. Fa in kana la mahalata, ikiwa hakuna jinsi, ni mzee wa kuendekeza kula kula. Bwana Mtume anasema basi kula, kakupa masharti yafuatayo, akasema fathuluthun li ta'amihi, hakikisha katika tumbo lako kuna maeneo makuu matatu, kuna thuluthi kuu tatu, kuna mifuko mikuu mitatu. Fathuluthun li ta'amihi, thuluthi moja uijaze chakula. Wa thuluthun li sharabihi, thuluthu ya pili jaza vinywaji. Wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi ya tatu iache kwa ajili ya pumzi. Sisi leo ule mfuko wa chakula tunajaza, wa maji tunajaza, wa pumzi tunajaza, ma AKA wazee wa kuvimbiwa. Waislamu, khutba yangu naimaliza. Khutba yangu ninaimaliza kwa kauli ya moja katika wema waliopita, al-Imam Sufyan ath-Thauri anasema, iyyakum walbitana fa innaha taqsi alqalba wa tufsidu aljasad. Wanadamu, jiepusheni na kujaza matumbo, kwani kujaza matumbo kunafanya moyo kuwa mgumu na mwili kuharibika, ndio kupata maradhi. Kuleni kiasi chenu bila ya kufanya israfu. Wakumbukeni kuna watu hawana hata hiyo draft mnayoisema katika meza zenu. Kumbukeni kuna Waislamu wanafuturu na maharage tu, wana vidonda vya tumbo na wanakula maharage tu, na Allah anawasitiri vidonda havicharuki. Nyinyi wazee wa drafti mwakumbuke Waislamu wenye msumeno, hata ambao wanashindilia uji peke yake tu.
Ramadhan ni mwezi wa kufunga na sio wa kula kula sana. Fungeni ili mpate afya, jichungeni katika kipindi hichi, tafuteni fursa ya kuimarisha siha zetu na afya zetu. Iblis asije akatuharibia mpaka siha na afya zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ukai ukifahamu, ukishindilia sana chakula, tarawih itakushinda na qiyamul layli itakushinda. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. يا الله يا رحمن يا من علم القرآن، ارحم إخواننا في فلسطين. اللهم ارحم إخواننا في فلسطين. اللهم ارحم إخواننا في فلسطين. اللهم عليك باليهود القردة والخنازير، اللهم لعنهم لعنا كبيرا ودمرهم تدميرا. اللهم كن معينا وناصرا لإخواننا في فلسطين. اللهم من أراد بنا وبالإسلام وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا جميعا. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.